Mzee wangu, mimi najua umesimama pale muda mrefu sana ukawa unanikonyeza. Na hisi unalo la kumwambia dokta hapa. Hebu zungumza naye hapa.
Baba, kwanza hongera sana kwa kushinda wapi Ufaransa, nimeona kwenye mtandao, nimekusifia sana baba yangu. Hongera zaidi ya hongera, tuendelee kupambania vijana wako, tuzidi kufika mbali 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 mbali. Hongera sana baba.
Asante sana wewe msanii wangu Kiduku, mimi namfahamu vizuri sana. Akiachaga ngoma zake anakujaga ofisini pale tunasikiliza. Anasema bwana baba vipi ngoma zimetulia niachie, naambia achia. Kwa hiyo katika wasanii ambao wanakwenda vizuri wanaifahamu vizuri sana BASATA, Kiduku ni mmoja wapo. Na sisi tunampenda, tunamtumia kwenye kazi mbalimbali. Hata tulivyoanza maonyesho haya alikuwepo hapa, alitufungulia. Na tarehe 8 sasa bwana, mimi kwa sijakwambia kile tarehe 8 ndio sehemu ya Singeli sasa ya BASATA yenyewe. Kwa hiyo karibu sana Kiduku, uje uonyeshe mambo yako.
Sawa baba, nitakuja na vile vile sitakuja peke yangu, nitakuja na ndugu yangu mwanzilishi wa Kisingeli. Kisingeli, hebu njoo kwa tumsalimie kwa baba kwanza. Tuko na mwanzilishi wa Kisingeli, tulikuwa watu watatu na huyo mmoja wapo.
Huyu bwana ndio Kisingeli mwenyewe. Ukisikia Kisingeli bwana kilianza na kuchezwa kwanza, yani step kwanza kama inaitwa huyu wewe yule Kisingeli bwana. Yule Kisingeli bwana. Sasa hivi tuna Singeli.
Yes.
Hongera sana.
Asante baba.
Hongera sana.
Na nakumbuka tulikutana kuna kipindi Posta.
Kabisa, nakumbuka vizuri sana.
Ndio. Sawa sawa mzee wangu, na nimekuja tena hapa kwa mara nyingine.
Hongera.
Tunaonana tena. Tuombe Mungu tarehe 8 tuje kufanya balaa.
Amina.
Haya mzee wangu.
Kiduku usinililie tena wewe, nyimbo yangu ya utalii ile bwana, tafadhali channel nifanyie afanyie promotion. Dokta ndio huyo hapa, lia naye.
Huyu umeshampeleka huko kote, tulishamtambulisha na alishapata mambo mazuri tu. Yeye mwenyewe tu.
Baba akashanipeleka.
Kwa analegalega kufanya chupa mwenyewe tu la utalii.
Uzuri yake mimi nataka nimfikishie tu hapa baba. Bwana baba, mimi kule nimeambiwa huu wimbo nifanye na msanii mmoja mkubwa. Ila nikasema nikikutana na baba yangu Mapana, yeye ndo atasema msanii kama Harmonize, kama Alikiba, kama Rayvanny. Wewe ndo itabidi nije kwako nikwambie baba, remix ifanywe na msanii mmoja hapo baba.
Haya basi mimi nitakupeleka kati ya hao ambao wewe utataka.
Au yupo na mhitaji wewe hapa?
Mimi yoyote akisema baba mimi niko fresh.
Haya basi limeisha hilo.
Sawa. Sawa, kwa udhamini wa dokta na BASATA pia limefanikishwa jambo ambalo Hemed Kiduku alikuwa nalo siku zote na akiambiwa kuhusiana na mchongo mzima wa remix yake ambayo inabeba maadhi ya Tanzania kwa maana ya utalii, umeelewa bana. Dokta amelikabidhi mikononi mwake, amelibeba moyoni, anaondoka nalo na amemwahidi kabisa kwamba kati ya hao ambao amewahitaji mmoja wapo atafanikisha kufanya hiyo remix na chupa litatoka. Eh bana, hii ni 2 Digital kijanja zaidi, usikose kila siku ambazo wewe unaenjoy muziki mzuri wa Singeli, na sisi tarehe 8 tutakuwepo hapa na mimi Dudu Tandu. Tutakuwepo na alongside Nene ENT, tutakuwa naye hapa pia tukiwepo na doctor au vipi bana? Oya, usitoke.